Kila mtu anakupendi, kila mwambie, rudia mstari wa 4.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya wanadamu.
Omba sasa. Kwa jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina lenye mamlaka na ukombozi, kwa damu ya Yesu yenye uwezo wote. Baba, nipe kibali na akili nzuri Bwana. Bwana Yesu Kristo amesema katika neno lako, kucha wewe ndio chanzo cha akili, kucha ndio chanzo cha maarifa, kucha ndio chanzo cha hekima. Endelea.
Mstari wa 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote,
Mwambie Mungu akupe tumaini la kweli. Endelea kusoma.
wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako.
Mwambie Bwana anyoshe mapito yako. Mungu anajua unapita. Mungu anajua unapita. Mungu anajua unapita. Mungu anajua unapita. Mwambie Bwana anyoshe. Mungu wa mbingu na nchi, mfalme mkuu Yesu Kristo, Baba, kwenye mapito haya Bwana nisaidie, nitetee na unishindie Bwana, maana pasipo Mungu mimi si jambo lolote, maana utoshelevu wangu kutoka kwako, uzima wangu upo mikononi mwako. Ninakuhitaji Mungu wa mbingu na nchi, Yesu Kristo, kisima cha maji ya uzima, tusaidie watoto wako, tutetee na utushindie. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uwezo wako Yesu Kristo ukaonekane kwenye maisha yetu tena. Tupe uzima e Bwana, tutenge na mikosi na mabalaa, tutenge na magonjwa na maradhi ya dunia hii e Bwana. Sisi hatu jambo lolote, mfalme wa milele, saidia watu wetu, saidia nyumba zetu, saidia kila kitu chetu e Bwana, mifugo yetu e Bwana isaidie wewe mfalme wa amani Bwana, weka uzima ndani mwetu, Mtakatifu Israeli, tusaidie na ututetee kwa neema na rehema zako Yesu Kristo, tunaomba na kuamini, amina. Rudi kule ile Kutoka 33. Ubarikiwe, inua kichwa chako. Unapokuwa nyumbani pia kuna maombi, lazima uwaombee watoto wako. Wanawake waombeeni watoto wenu. Wanawake waombeeni watoto wenu sana. Nilipokuwa kwenye maombi, Mungu akaniambia, mwambie mke wako aombee watoto sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatamani sana mimi ninayekwambia maneno haya, watoto wako wasiishi kwenye dhiki ulizoishi wewe, wasiishi kwenye mateso waishi wewe.
Yes. Amen.
Ninatamani sana watoto wako wamtukuze Mungu pamoja na wewe, wauone uzuri wa Mungu, wasiseme kwamba baba au mama ametuacha, tumepita kwenye mateso.
Yes. Amen. Amen.
Soma msomaji.
Mstari wa 12 na unasema, Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe kunijulisha ni nani
Musa akamwambia Bwana, angalia, wewe waniambia wachukue watu hawa, nawe hukunijulisha ni nani utakayemtuma pamoja nami.
utakayemtuma pamoja nami. Walakini umesema na kujua jina lako, nawe umepata neema mbele zako.
Lakini umesema unalijua jina langu na nimepata neema mbele zako.
Basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako, nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Basi unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako.
Ukakumbuke ya kuwa taifa hilo ndilo watu wako. Akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Mstari wa 15.
Chukua hapo, omba Mungu akupe raha. Kwa mwili wako mashetani walioingia, washa moto kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Omba neema Mungu kwa mwili wako, mashetani asikuingie, magonjwa asikuingie, maradhi asikuingie, udhaifu usikuingie.
Amen. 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 Amen.
Omba nguvu, Mungu aimarishe mifupa yako. Omba mtu wa Mungu, omba mkono wa Bwana, omba Mungu akupe raha, omba Mungu akupe raha. Ikibidi kusimama, simama. Kama unaweza kusimama, simama. Unaweza kupiga magoti, piga magoti. Mungu aliyeumba mbingu na nchi anahitaji akupe raha Sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu yenye nguvu zote, upate raha na wewe, upate raha na wewe, upate raha na wewe. Umeishi miaka mingi kwenye mateso, umeishi miaka mingi kwenye machozi, umeishi miaka mingi kwenye kuteseka. Ndio, upate raha, upate raha, upate raha, upate raha na wewe, na upate raha, upate raha, upate raha, upate raha, upate raha, nasema upate raha kwa jina la Yesu Kristo, upate raha kwa jina la Yesu Kristo. Upate raha kwa jina la Yesu. Ndio. Lazima upate raha, nasema.
Yes.
Kwa damu ya Yesu Kristo. Ndio. Ndio. Lazima upate raha kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndio. Sema lazima nipate raha.
Lazima nipate raha.
Lazima nipate raha.
Lazima nipate raha.
Hiyo ndio wakati wangu wa kupata raha. Hiyo ndio wakati wangu wa kupata raha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu ya kupata raha.
Amen.
Nguvu ya raha. Nguvu ya raha. Hiyo nguvu ya raha hiyo. Ndio, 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 raha kwenye ndoa, raha kwenye ndoa, raha kwenye ndoa. Oh! Ndio. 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 Lazima upate raha. Usiwache. Lazima upate raha kwa jina la Yesu Kristo. Kila mmoja asimame juu kwa miguu yake sasa. Roho wa Kristo anapita hapo. Roho wa Kristo anapita hapo. Lazima upate raha na wewe kwenye ile eneo lenu. Lazima upate raha kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Lazima upate raha kwa jina la Yesu Kristo.